Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi.
Kwa jina kamili naitwa Mbarak Salmin Mbarak, kijana wa Kiislamu. Nimeathirika na madawa ya kulevya kwa muda wa miaka zaidi ya 20. Nilianza kuvuta madawa nikiwa na miaka ya 19 mpaka sasa na miaka 40. Nimejaribu wazazi wangu wote kusafirishwa, nimefungwa majela, lakini haikufua dafu kwa nafsi yangu haijataka. Lakini tukamfuata ustazi wetu, Mungu amweke na muwezeshe, tukamuomba radhi ili atuweze kutusaidia. Ustazi mwenyewe ni Ustazi Sheikh Muhammad Abdi Obo, atuweze kutushika mkono, aweze kutusaidia tutoke kwenye janga hili, kulingana na sisi wenyewe pia tushaamua, tushachoka, tushapigwa, tushavunjwa. Twaomba kwa kupitia sheha wetu Muhammad Obo tusaidie, tuko tayari sisi, tuko tayari, tuko tayari kuachana na hili janga iwapo tapata wasaidizi. Asanteni.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Jelani Bwana Muhammad, na mimi ni mwathirika wa madawa ya kulevya, na nasikitika sana na hili jambo, na wazazi wangu na ndugu zangu wengi wamelia na haya mambo tulionayo sikuwa kwa si mazuri, na kweli si mazuri, sababu kwamba si mazuri. Na watoto wawili wa kike na wa kiume ambao wako skuli wanasoma, mmoja kwa form 1 mwingine kwa form 2, lakini mimi kama baba mzazi nashindwa kuhitaji mahitaji yao ya kwenda kuendelea kusoma shule mpaka wanachukuliwa na manyanya zao. Kwangu mimi sisikii raha, lakini nashukuru leo hii tumempata ndugu yetu Ustadhi Sheikh Obo. Tumeamua kung'ang'ania ndugu yetu atushike mkono, ajue njia na namna gani atatusaidia sisi ndugu zake wa Kiislamu tutoke katika hili janga, na Mungu akipenda biidhnillahi karimu, kwa uwezo wake Mungu na kila lo uwezo wake Mungu wangu amjalie inshallah, atuangalie kwa njia yoyote.
Amin.
Mungu atujalie tutoke katika hili janga, tuangalie familia zetu, watoto wetu wasome, tuwe watu kama watu. Adhuhuri ikiadhiniwa tuingie msikitini tuswali, alasiri ikiadhiniwa tuingie msikitini tuswali, magharibi ikiadhiniwa tuingie msikitini tuswali. Watoto wa Kiislamu, dini tumesoma, alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah Mungu akipenda biidhnillahi karimu, Mungu ampe Ustadhi Obo nguvu inshallah na moyo wake vile vile kijasiri na wa kiume kama alivyotufuata ndugu zake, na sisi tukakubali kushikana naye mkono ndugu yetu kwenda na sisi mbio. Mungu akipenda inshallah, kila la kheri, mutufungulie mlango wenu ya kheri inshallah.
Amin ya rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa
Waalaikum salam warahmatullahi
Mimi naitwa Mohamed Omar Ali.
wabarakatuh.
Nimeingilia kwenye hii mihadarati kwa muda mrefu sana mpaka nimekuwa mzee sasa hivi.
Yes.
Naomba ni usaidizi kwamba niweze kujitoa pa mahali nilipo. Matatizo mengi, changamoto nyingi zimetufikia, tumefanya mingi sana mpaka dakika sasa tumechoka kabisa yani. Tumuomba ndugu yetu Muhammad Ustadh Obo aweze kutusaidia, afanikiwe kutusaidia, na sisi tuko tuna hamu ya kujitoa kwenye janga hili bovu. Tumechoka na dunia na maunga haya, tumechoka nayo sana. Kwa hiyo tunaomba Ustadh Muhammad Obo atusaidie, atushike mkono, atupeleke kokote anakotupeleka. Sisi tuko tayari, tumejitolea kutimiza ahadi yetu ambayo tuko nayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina kamili naitwa Muhammad Abdi Muhammad Habib, ni mraibu wa janga la mihadarati ya heroin, na mpaka dakika sasa sina kitu ninachokiona mbele isipokuwa ni giza tu ndo ninaloliona mbele. Mpaka dakika sasa mimi nalala katika boksi, nalala nje, ambapo yalikuwa si maisha yangu na wala si maisha ninayoyapendelea.
Niko barabarani stage najaza magari, sikupendelea kwangu, isipokuwa ni janga hili la mihadarati. Na janga hili twamwomba Mungu kila siku, na kila siku twatia tarehe, tutawacha, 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 tutawacha. Mpaka lini ndugu zangu? Ni sisi tuwe na nia ndugu zangu, na tumeweza kivovote, tumeona juhudi za ndugu yetu Ustadh Muhammad Abdi Obo, na ndio tukaweza kumfikishia ujumbe huu, na ukimfikia ya Rabbi, twaomba itakuwa ni uzuri. Na kivovote maisha haya si maisha ya Rabbi, tutoe katika janga hili ya Rabbi. Sina mengi ya kuongea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu katika imani, hapa nilipo niko na vijana ambao kwamba wamejieleza wenyewe wao ni nani na wako katika hali gani. Ama kiuhakika ni jambo la kusikitisha tena sana, na kwa upande mwingine ni huzuni kubwa sana kwenye nyoyo zetu kuona vijana ambao kwamba wanaweza kusimama kwenye wao kujiendeleza katika maisha yao leo wakiwa katika hali kama hii. Twasema ya kwamba hatuwalaumu mno na hatuwalaumu sana, ni mitihani kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na hili janga ambalo kwamba wao wameingia, iwe ni kutaka kwao na iwe si kutaka kwao, kwetu si lengo. Lengo kwetu sisi ni baada ya wao washaingia kwenye janga kama hili, vipi tutaweza kuwasaidia kwenye sisi kuwatoa katika janga kama hili? Wamezungumza maneno ya kusikitisha na maneno ya kuathiri tena pakubwa sana, lakini kubwa zaidi lenye kutia moyo ni kule kwao kuamua wao kwamba wako tayari kwenye kwao kubadilika. Na ikiwa wako tayari kwenye kwao kubadilika, ni msaada ndio wanaotafuta. Ni sisi kama Waislamu, ni sisi kama waumini, ni sisi kama viongozi, ni sisi kama wanadamu, ni sisi kusimama kwenye kuwasaidia vijana kama hawa na sampuli kama hizi ya vijana kama hawa. Ni sisi kwa kila uwezo ambao kwamba tuko nao kwenye sisi kuwasaidia. Sisi tukiwasaidia, mmoja tu akisaidika, kaannama ahya nnasa jamia, fakaannama ahya nnasa jamia, ni kana kwamba mtu amehuisha umma wa watu kwenye kuhuisha mmoja tu. Kaifu na vipi kwenye vijana ambao kwamba wao wenyewe wamejitolea kwamba wako tayari kwenye kwao kutaka kubadilishwa, ni sisi tusimameni. Kwa sababu gani? Tutukue sera ya Qur'ani pindi Mungu aliposema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Allah tabaraka wa taala hasimami kwenye kutaka kuwageuza watu na kubadilisha watu mpaka watu wenyewe wabadilike wao wenyewe na wabadilishe yaliyomo kwenye vifua vyao na nafsi zao. Leo vijana wameamua kubadilika, wanataka kushikwa mkono kwenye sisi kuwapeleka rihabu. Ni jukumu letu sote, na sisi tusimameni, ni sisi tusimameni kwenye kuwasaidia vijana kama hao. Hata kama kijana amepelekwa rihabu mara kwanza, kisha amerudia tena vile vile, tutajaribu biidhnillahil karim, kama uwezo uko, tuwapeleke vijana hawa, tuwasaidie vijana hawa. Ingawa al-ifsadu ba'da al-islahi ashaddu wa a'zam min an yamdhiya al-insanu fi fasadihi qabla al-islah wa in kana al-matluba huwa al-islahu ba'da al-fasad. Ndivyo ilivyo siku zote kwenye mtu kutengeza baada ya kuharibiwa ni kugumu na kuzito kuliko mtu kuendelea kwenye kuharibu kwake kisha pakaja pakatengezwa ama katengezwa. Ingawa inavyotakaniwa ni mtu akiharibu watu wasimame kwenye kutengeza. Kwa hiyo Tusichoke sisi hata kama tuwamepeleka rihabu. Leo ameamua kwa nafsi zao, kwa wao kujitolea. Nyuma wasema ya kwamba ilikuwa hawajaamua wao kutaka kubadilika, lakini sasa wameamua kutaka kubadilika. Ilikuwa navuka barabara, napita barabarani kwa lengo lengine, lengo hata si lao, wakanisimamisha vijana hawa kwa ukelele mkubwa sana. Niliposimama kusikia kilio chao, wanaambia shekhe, tumechoka na mihadarati, shekhe, tumechoka na madawa ya kulevya, shekhe, tumeharibikiwa, tuokoe na sisi kwenye sisi kutupeleka rehab. Ni kilio hichi, ndio maana wakarekodi ili mushuhudie wenyewe kwenye kilio chao ambacho kwamba wamekitoa. Yoyote ambaye kwamba atakuwa na uwezo kwenye kuwasimamia vijana kama hawa na mfano wao kuwapeleka katika sehemu ya rehab yoyote ile ambayo kwamba yuaijua, jaza yake kwa Allah tabaraka wa taala. Tufanyeni hima. Hii yaonesha ni picha nzuri na mwangaza ambao kwamba unataka kumulika kwenye vijana wetu. Ni sote tusimameni, na namwomba Allah tabaraka wa taala atuwezeshe kwenye kuyafanya haya na mengine ya kheri kama haya. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.